Nchi za Kiarabu pamoja na Asia zinatajwa kwamba pengine zinaanza kujitoa taratibu katika ushirika wao na nchi za Magharibi, hasa wakati huu zinapojiunga na umoja wa BRICS. Zaidi endelea kuwa nami nikufahamishe, naitwa Adamu Hussein. Wakati nchi nyingi za Asia, hasa nchi kutoka katika mataifa ya Kiarabu, zinaanza taratibu kujiondoa katika mataifa ya Magharibi, yaani zinaanza kujitoa katika ushirika wao na nchi za Magharibi kutokana na ushirika mpya ulioibuka wa nguvu kubwa ya BRICS. Ni wakati ambapo inatajwa pengine nchi hizo zinajiondoa katika ushirika na Magharibi, ikiwa ni katika mwenendo wa nchi za dunia kuvutiwa na miungano pamoja na mashirika yasiyofungamana na Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Nchi za Kiarabu zimeomba wanachama katika jumuiya ya BRICS. Misri ni miongoni mwa nchi hizo, lakini Saudia, Uturuki, lakini pia Iran ni miongoni mwa mataifa ya Kiarabu ambayo yameanza kujitoa taratibu. Misri ni miongoni mwa mataifa ya Kiarabu ambayo wakati huu inaonekana kuimarisha uhusiano wa kibiashara na ushirikiano wa kiuchumi na Urusi, katika hali ambayo Marekani inaona pengine ni wakati ambapo nchi hiyo inajitoa taratibu na kutokana na mashinikizo makubwa kwa lengo la kuzizuia nchi mbalimbali duniani kushirikiana na Moscow. Kuhusiana na suala hilo, balozi wa Russia nchini Misri, Georgy Borisenko, amesema kwamba Misri imewasilisha ombi lake la kutaka kujiunga na kundi hilo la BRICS, kadhalika na nchi kama vile Iran na Saudi Arabia zikiwa njiani kutaka kufanya hivyo. Amesema juhudi za Misri kuimarisha uhusiano wake na Moscow zinafanyika katika hali ambayo Marekani imeongeza juhudi za kimataifa za kutaka kuitenga Urusi. Lakini pia ameashiria kuwa hivi karibuni Cairo pamoja na Saudi Arabia pamoja na Iran ambazo zilikataa ombi la Washington la kufunga anga yake kwa ndege za Russia, na kutokana na uhusiano mzuri unaozidi kupanuka kati ya Misri na Russia, lakini pia kati ya Saudi Arabia, Iran na Russia, Marekani imejaribu kila mara, hasa katika miaka hivi karibuni, kutumia sera ya fimbo na roketi, yaani sera ya vitisho na ushawishi, na hasa kutumia kadi ya msaada wa kijeshi wa kila mwaka wa Marekani kwa Misri ili kuishawishi Cairo kukata uhusiano wake na nchi hiyo ya Moscow. Ombi la Misri la kujiunga na BRICS lilitangazwa katika hali ambayo mawaziri wa mambo ya nje wa BRICS walikuwa wanafanya mkutano wao mjini Cape Town tarehe 2 Juni mwaka huu 2023. Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini ndizo wanachama wakuu wa kundi hili la BRICS, na jina la kundi hilo linatokana na herufi za kwanza na majina ya nchi hizo tano. Wanadiplomasia wakuu wa nchi 12 zinazotaka kujiunga na BRICS pia walihudhuria katika mkutano huo. Ukiachana na nchi za Ulaya, kuna nchi kama vile Argentina, Bangladesh, Komoro, Cuba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Misri, Gabon, Indonesia, lakini pia Venezuela. Zote hizo zinataka kujiunga na BRICS. Na mnamo mwaka 2009 madola yanayoinukia kiuchumi duniani yalijaribu kuanzisha umoja wa kisiasa na kiuchumi kwa ajili ya ushirikiano bila uwepo wa madola ya Magharibi, na huo ndio ukawa mwanzo wa kubuniwa kundi la BRICS. Lakini pia inatajwa kuna madola ya nchi za Magharibi ambayo pia yapo katika kundi la G7 yanatamani kuingizwa katika kundi hili la BRICS. Imeshuhudiwa siku za hivi karibuni Rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron akiomba kumwambia Rais wa Afrika Kusini Bwana Cyril Ramaphosa kwamba anatamani awepo katika mkutano wa BRICS utakaofanyika Julai huko Cape Town nchini Afrika Kusini. Hata hivyo, wachunguzi wa mambo wanasema pengine labda Bwana Emmanuel Macron anataka ashinikize kukamatwa kwa Vladimir Putin, lakini wengine wakaenda mbali kusema kwamba pengine ni njia ya Bwana Macron kusikiliza kinachozungumzwa na BRICS ili tu aweze kupambana nao, kwa sababu ikumbukwe yeye ni sehemu kwanza ya nchi za G7, lakini pia ni sehemu katika nchi za NATO. Inatajwa kwamba BRICS ina rasilimali na uwezo mkubwa wa kuiwezesha kufikia maendeleo ya haraka ya kiuchumi na hivyo kuwa nguzo muhimu na yenye ushawishi na maamuzi makubwa katika uchumi wa kimataifa. Suala hili limeichochea Russia daima kutafuta njia za kuimarisha na kupanua wigo wa shughuli za kundi hili, na bila shaka Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo ana nafasi muhimu katika uwanja huo. Putin anasisitiza kuwa nchi wanachama wa BRICS zinapaswa kusaidiana ili kuondoa kasoro zilizopo katika mfumo wa fedha duniani na kufutilia mbali matumizi ya sarafu maalum hasa dola ya Marekani katika mabadilishano ya kibiashara na akiba ya nje ya pesa zao. Amewaomba wanachama wa BRICS wachukue hatua madhubuti kwa ajili ya marekebisho ya mfumo wa fedha na uchumi wa dunia ili kuziwezesha nchi zinazoendelea kustawi kiuchumi katika mazingira mazuri na ya haki. Mehdi Khorsand, mtaalamu wa masuala ya kisiasa, huku akisisitiza kwamba huenda pigo kubwa zaidi ambalo limetolewa na nchi za BRICS ni kwa mfumo wa kiliberali unaotawala dunia, amesema BRICS ambayo kwa mujibu wa wanauchumi itadhibiti nusu ya uchumi wa dunia katika muda wa chini ya miaka 10 ijayo. Hatua yake ya kwanza imekuwa ni kupunguza nafasi ya hisa ya dola katika mabadilishano ya kibiashara ya pande mbili na pande kadhaa kati ya nchi wanachama. Lakini pia katika mfumo huu ama katika nchi hizi za BRICS ni wazi ni wakati ambapo zinahitaji uungwaji mkono mkubwa, ambapo sasa hivi wanahitaji kuiondoa fedha ya dola ya Marekani katika mzunguko wa fedha duniani. Balozi wa Irani nchini Russia alieleza kuwa mustakabali wa uchumi wa dunia utakuwa wa nchi za BRICS na kuwa nchi hizo zitakuwa na fedha zao zisizotegemea dola. Kazem Jalal, balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Russia, amesisitiza katika mahojiano yake na shirika la habari la Sputnik kwamba nchi za BRICS zinatakiwa kuunda mfumo wa malipo bila kutegemea mfumo wa SWIFT wala dola, ambapo nchi ya Urusi iliondolewa mapema wakati wa mwanzo wa vita vyake huko nchini Ukraine. Mwanadiplomasia huyo wa Iran ameeleza kuwa hivi leo kuna takribani nchi 26 katika orodha ya nchi zenye vikwazo vya Marekani, huku Russia ikiwa miongoni mwa nchi hizo katika orodha hiyo na kuongezewa zaidi. Leo hii Marekani imeuteka uchumi wa nchi nyingi kupitia dola na vikwazo ni moja ya mbinu zinazotumiwa na nchi hiyo ya Marekani kuzibana kisiasa na kiuchumi nchi hizo. Jalal amefafanua kuwa vikwazo ni ugaidi wa kiuchumi ambao si tu unawaathiri wakuu wa nchi bali pia maisha ya watu wa kawaida. Hivyo nchi hazipaswi kuruhusu jambo hilo liendelee wala kuziruhusu Marekani na nchi zingine za magharibi kuchezea hatima ya nchi huru kupitia sarafu ya dola. BRICS ambayo wakati huu nchi nyingi zinatamani kujiunga inazikaribisha nchi nyingi kushiriki katika mkutano utakaofanyika Julai mwaka huu wa 2023. Miongoni mwa nchi hizo ni pamoja na nchi za Kiafrika ambazo zimeelezwa kwamba zinapaswa kushiriki katika mkutano huo, na kwamba kama alivyosema Rais Vladimir Putin, nchi za BRICS zitakuwa mwangaza katika kuhakikisha kwamba zinatatua hali ya kiuchumi katika mataifa hayo ya Kiafrika. Na kuna baadhi ya mataifa ya Afrika ambayo nayo yameomba uwanachama ikiwemo Misri, lakini pia ikiwemo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Zimbabwe ambazo wakati huu zinajadiliwa na zitajadiliwa zaidi katika mkutano utakaofanyika huko Cape Town nchini Afrika Kusini. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein.